Maandalizi kiujumla kuelekea kumkabili Mwananchi Young Africans, watakwenda kuonesha uwezo wao kucheza vizuri zaidi ya mchezo ambao uliopita. Lakini si yeye tu, kwenye sauti hiyo utakuja kumsikia hapa nyota wa zamani wa Wananchi Young Africans Winnie Skudu Makudubela. Yeye kwake ni fahari kubwa sana kurejea Tanzania, na si ardhi tu ya Tanzania bali uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini akagusia kwamba mechi hii kwao itaongeza kitu kikubwa kwa kuwa wametoka kushinda mchezo wa dabi. Hii ni dabi ya Angola dhidi ya kikosi cha Di Maio na walishinda goli 1-0 tarehe 24. Hiyo ni dabi hiyo. Skudu Makudubela huyo hapa kithibitisha ishu nzima ya wao kumkabili Mwananchi Young Africans, lakini wawali kabisa ni Bruno Ferri, kocha mkuu wa kikosi cha Wiliete.
Oh, like I said, what we want first is to play a good game, because we have the potential to play better than we play the first game. So this is the first challenge for us, like I said just before. And that's really what I want tomorrow. We need to see different Wiliete team. We need to see the different character. We need to play with more personality, and technically it should be better too. That's a big challenge.
Thank you so much. We come from a win against First de Maio. It's a derby in Angola. So it's always great to come back to Tanzania. Not only for me, for the coach also, as you know, he coached Azam. So we're looking forward to a great comeback. Well, look, we've seen in football players leaving clubs and then coming back to play against them. I won't be the first, I won't be the last, but it's always good. I think in the spirit of football, one should embrace this moment because it's not every time it happens. It's a great feeling and we're looking forward to having a great atmosphere tomorrow at Benjamin Mkapa.
Okay, hiyo ni issue ya kuelekea mechi ya kesho. Mwisho kabisa, huyu ni Skudu Makudubela. Si wachezaji wote mara nyingi sehemu uliotoka ukarejea tena ni wachache sana. Si mnajua maisha ya football? Wachache sana. Hata kinyakati zile wakati akina Samatta anacheza Kongo huko, kina Thomas Ulimwengu akipata nafasi unaambiwa na TP Mazembe inaenda labda Simba Day ama kuna mechi ya CAF Tanzania. Kwako inakuwa fahari kubwa sana. Inaweza ikawa ndio siku ya kwanza na usirudi tena, ama ikawa ni njia ya kuweza kuendelea kurejea tena. Lakini Skudu unaweza kumuelewa, inawezekana ikawa ndo mara ya mwisho. Maana age yenyewe ndo age go. Bwana, kiufundi sasa tutizame mchezo wa kesho. Wananchi wana mtaji wa idadi ya magoli 3-0 kutoka mchezo wa mkondo wa kwanza. Tumewashuhudia wananchi hapa, mwalimu amegusia issue nzima ya rotation, na sio rotation tu bali anamuheshimu pia mpinzani. Reaction ya kesho kwa wananchi pamoja na mpinzani ambaye ametoka kushinda dabi ya Angola. Nini matarajio yako Eben, ulivyomtizama mwananchi kutoka mechi ya kwanza lakini na mechi ambayo tumeshuhudia ya ligi hapa katikati kiufundi?
Matarajio yangu nadhani ni issue tu ya kumaliza ratiba, kwa sababu mtaji wa bao 3 ni nyingi mno. Imekuwa nadra sana kwa timu za Afrika tena za mataifa kama hayo kwa hivi karibuni kuona wanaweza kupindua matokeo ya idadi kubwa, kwa sababu umefungwa nyumbani, manake tayari pia kuna issue za goli za ugenini ambazo Afrika bado tunazo.
Matokeo
Manake hapo Yanga ana mtaji takriban mabao 4, yuko nyumbani, uwanja una mashabiki, wachezaji wako kwenye fomu ambayo wale walioko waliobaki msimu uliopita fomu yao bado iko vizuri.
Ndio.
Hawa wageni wanajaribu kuingia kwenye timu taratibu. Nadhani aina huu mchezo kiufundi, nadhani ni game ambayo mwalimu pia anaweza akaendelea kuitumia kuendelea kutesti wale squad players baadhi sasa. Manake hauwezi ukarotate kikosi kizima kwa asilimia kubwa. Na moja ya maeneo ambayo imekuwa si rahisi sana kurotate eneo la goalkeeping, wale central defenders pamoja na viungo wa chini, sababu hii mara nyingi inakuwa base ya timu.
Kwa juhudi ya
Kama una rotate team mara nyingi inakuwa ni maeneo ya mbele, either wingers au strikers, ni maeneo ambao unaweza ukarotate kwa aina ya mchezo. Na nilivyoangalia wapinzani ambao uhatari wao eneo la mwisho sio mzuri. Walikuwa mechi ya kwanza walishindwa hata kupossess any threat kwa Yanga. Hata idadi ya nafasi ambazo walikuwa wanapata ilikuwa ni chache. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo ilionyesha tu game ya kwanza wakiwa nyumbani uwezo wao hata pia wa kuforce kutengeneza nafasi against ya safu ya ulinzi ya Yanga mpaka eneo la kiungo ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Na Yanga waliweza kuwapini kweli kweli nyuma, walikuwa wanazuia na wachezaji wengi, kitu ambacho walivumilia kwa dakika nyingi, lakini baadaye ikashindikana, magoli yakaanza kuingia. Kwa hiyo kwa mchezo huu umemsikia kocha wao hapo Bruno Ferri, ni kocha ambaye amepita hapa Tanzania, alikuwa Azam, na hata kipindi Azam anamfunga Yanga na alikuwa mmoja pati ya benchi la ufundi.
Of course.
Lakini sio kwa idadi hiyo tena ya mabao 3 ambao wanaweza kuitarajia. Kwa hiyo nadhani ni game ambayo mwalimu anaweza akaitumia kutesti wale wachezaji ambao Hawajaendelea kupata nafasi kwa kipindi cha hivi karibuni na kuendelea kufanyia kazi mifumo yake. Lakini cha pili, inaweza ikawa ni game pia ambayo mwalimu anaweza kaitumia kuendelea kuongeza momentum ya timu, kwamba unaweza ukatia kikosi ambacho kwa asilimia zaidi ya 90 ni strong, ukapata ushindi ili kuendelea kukeep ile hali ya ushindi kwenye timu, kwa sababu unaona timu sasa hivi iko kwenye kipindi ambapo inakupanda kwa kushuka in terms of performance, japokuwa matokeo yanapatikana. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kukeep momentum ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo kwa hivi karibuni, huku unaendelea kutengeneza ule kujiamini kwa kila siku kwamba tunaweza tukashinda kwa njia hii, lakini pia tunaweza tukacheza mpira ambao mwalimu anautaka. Na unaona amegusia kitu kwamba timu bado haijafikia kwenye peak ambao wanaitaka.
Ambayo anaitaka yeye.
Na wao wenyewe wanaelewa. Yes, kwa sababu ukiangalia interview ya muda ambao yuko mpaka sasa ni muda mfupi. Una a lot of wachezaji wapya ambao unabidi tena wa integrate kwenye timu moja kwa moja waingie ili timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani kwa mjumuisho wa vyote hivyo tunaweza tukashuhudia mchezo tena ambao utakuwa mgumu tena kwa hao wageni, kwa sababu Yanga anapata matokeo lakini still kuna uhitaji wa performance, kwa sababu kama wao wenyewe wameshakubali kwamba timu haiko kwenye level nzuri ya performance ambao wao kama Yanga wameizoea, it means kwamba kuna uhitaji wa kuendelea kuonesha hicho. Kwa hiyo kama uhitaji unaendelea kuwepo na kwa aina ya wapinzani ambao niliwaona game ya kwanza au ilete, naona utaenda kuwa mchezo tena mgumu. Kwa hiyo nategemea mchezo mwingine ambao Yanga anaweza tena akapata ushindi kwa game hapa nyumbani kwa aina ya mpinzani niliomuona, kwa sababu uhatari wake eneo la mwisho ni mdogo sana.
Kwa ile siku.
Yaani silaha yao kidogo, unaona golikipa wao, golikipa ambaye alionyesha na ana uwezo mzuri wa kufanya saves, wale center backs wao wawili uwezo wao kuili mipira ya juu ilikuwa ni mzuri, walionyesha kipindi cha kwanza.
Okay.
Hata beki wao wa kushoto pia ni mtu ambaye alionyesha kidogo ana uwezo mkubwa, lakini kuanzia eneo la kiungo mshambuliaji kwenda mbele ni watu ambao wameonekana kwanza wanapupa, lakini cha pili uwezo wa kuenda mpira umekuwa ni mdogo, wamekuwa na papara sana. Hiyo pia inaweza ikatokana na pressing ambao Yanga waliwaonesha game ya kwanza wakiwa nyumbani kwao. Sasa nategemea game ambao Yanga yuko nyumbani, mashabiki wa kutosha, pressure ile wanapaswa kuimaliza mapema na kuitumia kama njia ya wao kuendelea kugain hiyo momentum yao ya uchezaji mzuri, huku wanaendelea kupata hayo matokeo mazuri.
Wanapaswa kuimaliza mapema. Okay. Msajigwa, matokeo mechi ya kwanza ambayo Yanga walishinda, Azizi alianza ile shughuli Andabwile. Tuliona ule mua ambao aliuchapa, lakini pia Edmund John baadaye na Sofa kaja Prince Dube pia kuna goli ambalo lilifunga na tukawa tunaizungumzia hapa na Wakanda nani the way walivyoweza kuliunda.
Wambalaso.
Mfumo wa mashambulizi wa Yanga ndo unaleta sana mjadala kuanzia kwenye kiungo kwenda juu. Kwenye safu ya ulinzi ni kama wapo safe, japokuwa muda wote unakuta wao ndo wanacheza zaidi. Yaani kumkuta Djigui Diarra anacheza ama ana pasi nyingi kuliko mshambuliaji ni kitu ambacho cha kawaida sana.
Bila shaka.
Amegusia issue nzima hapa ya rotation kwamba mwalimu kwa kuwa haina mpinzani anaenda kucheza naye na rotation ambayo alikuwa anaendelea kuifanya anaweza kaendelea nayo. Haya ni maoni ambayo Eben yeye anaizungumzia kwa ajili ya kuwapa nafasi wachezaji wengine, lakini haoni kama ni mpinzani ambaye anaweza akageuza matokeo.
Yeah.
Kipi sahihi kwa maoni yako kwa nyakati hizi ambazo amecheza hizi game almost 4-5 hizi, waweke squad ambayo ni ya uhakika ama waendelee na rotation hii kwa msingi wa msimu uliopita? Ile squad kwa bado ipo, kimtoa Aucho tu na akina nani wengine wachache wale.
Kuna maeneo hayatogusika naamini hivyo. Yes, kwa sababu iwezekana ni mechi ambayo kimahitaji matokeo imeisha.
Kwa hii game kwa imeisha.
Lakini of course sio ni uwezekano wawili tu kupindua meza. Ni imeshamalizika. Amegusia Ben hapo. Comeback za ukiwa timu imeshinda tofauti ya mabao matatu. Afrika hizo comeback kuzipata ni ngumu sana. Yaani kwa mtu kapindua meza tofauti kwa bao mbili, 3-1, 2-0, hizo zinapindukaga. Lakini 3-0, 4-1 hizo ni ngumu sana kupindua.
Na atabebwa na goli la ugenini.
Tena magoli matatu kumbuka kashinda away. Sasa hizi yupo hapa. Kwa maana yake Wiliete inabidi hapa washinde chuma 4 bila, wao ndo waende.
Yaani Yanga akose goli katika hizo idadi za magoli 4 ambayo anayafunga Wiliete.
Sasa kwa hali hii ya Wiliete tuliona siku ile, hata kipata goli moja hapa ni kushukuru Mungu tu. Kwa hiyo sioni kama anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo kifupi Yanga amesha qualify. Kisha saria tu ni kuweza kumalizia ratiba kesho. Na kwenye issue ya kikosi nikagusia kwamba Yanga wanahitaji vitu viwili. Mashabiki kesho wanahitaji ushindi. Yaani hilo kocha lazima alijue. Hata kama ikitokea mechi ikaisha kwa suluhu, ndio Yanga amefuzu.
Lakini si kwamba watatulia kwamba sawa bwana tumetoka sana sasa twende tu.
Amefuzu kwa mujibu wako.
Yaani ikitokea mechi imemalizika kwa suluhu, si Yanga atakashafuzu.
Okay. Ufuze.
Lakini mashabiki reaction yao haitakuwa positive kwamba sawa tumefuzu. Wanahitaji washinde. Sasa kwenye kushinda pia wanahitaji performance nzuri. Kwa hiyo kwenye kufanya rotation anaweza akafanya rotation, sikatai. Lakini kuna baadhi ya maeneo atakiwa kugusa na wala haitakiwi kuwa rotation kubwa kama ambavyo ilitokea juzi.
Tarehe 30 mwezi huu pia ana mechi Mbeya dhidi ya Mbeya City.
Ya unajua ile mechi ya juzi kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa si kwamba asifanye rotation, lakini wachezaji walikuwa ni wengi.
Ambao wamefanya rotation almost wachezaji 6 mpaka 7.
Yaani karibia kwa watu 7 wote wameanza kwa mara ya kwanza. Sasa hiyo rotation maana yake ni timu nzima imebadilisha. Na hiyo ndio ilimpa ugumu kipindi cha kwanza, timu ilikuwa haichezi. Kwa hata kesho inawezekana labda ukampumzisha Max kwenye viungo washambuliaji akawepo kwa Pacome, maybe labda na Dumbia. Tayari ushafanya rotation mchezaji mmoja hapa. Mshambuliaji mechi iliyopita alianza Boyeli. Inawezekana hii mechi akaanza labda na Prince Dube. Hiyo ni rotation. Lakini sio wachezaji watano, wachezaji 7. Mechi itakuwa ngumu. Kwa sababu hivi sasa ambacho anatakiwa kujua Romain Folz yupo kwenye eneo ambalo 90% ya watu hawamwamini.
Wampoteze imani na yeye.
10% aondoke, aondoke, aondoke. Kuna badilishaji mtazamo ambao hawakuamini, wakuamini. Maana ambao hawakuamini wanasubiri tu muda uone utabadilika vipi. Lakini kama mechi zinazidi kuchezwa, muda unazidi kusogea, hawaoni mabadiliko yoyote chanya, wasipoteza imani. Kwa hiyo kwanza afanye kazi akiwa yupo comfortable kabisa. Lazima ahakikishe anapata matokeo. Yaani hata kama performance ni mbaya, lakini ana uwezo wa kushinda mchezo. Yaani kama unashinda kama hizo, unajua ile mechi ya juzi, kipindi cha kwanza comments zilikuwa nyingi, mashabiki wenyewe. Lakini baada ya zile bao tatu waligawanyika. Kuna wengine kocha apewe muda, kocha afanye hivi, wengine ndo akabaki na msimamo kocha atoshi. Kwa hata kesho inawezekana usitoe performance nzuri, lakini ikitokea mechi imesha chuma 4 bila, watu kidogo ukiwaambia hii timu inatengeneza nipeni muda, wanaanza kukuelewa. Sasa kwenye harakati za kuzitafuta hizo goli na kuendelea kuitengeneza performance hiyo nzuri, rotation inatakiwa kuwa kubwa. Kuna baadhi ya maeneo anaweza akayagusa, lakini si kwa ukubwa kama vilikuwa mechi iliyopita.
Okay. Mwalimu anapigia hesabu issue ya rotation, anaamini kwamba ukiwa unawachezesha wachezaji wale wale kila siku kila siku unaua matumaini ya wachezaji wengine ambao maybe waliamini ingekuwa platform wao kuweza kutumikia. Wacheze kwa engo ya kumridhisha. Of course mwalimu apange kikosi kwa kuridhisha kila mchezaji, ama anatakiwa kuwa na best squad yake ambaye hii bwana, hii ndo squad yangu ya matokeo.
Kila mwalimu anakuwa na kikosi chake cha kwanza.
Maana wachezaji Yanga na wachezaji zaidi ya 20.
Yaani kikosi cha kwanza lazima kiwe. Kila mwalimu hicho anakuwa nacho. Na hao wengine ujue nafasi huwa itafutwi yani kwa kura au kwa huruma. Kwa maana Blaine ucheze tu usije ukajisikia kinyonge. Hapana, nafasi inapiganiwa.
Sasa kinachoendelea ni unyonge manake.
Nafasi inapiganiwa.
Yeye anakuambia wengine utaua matumaini yao.
Haitaki kuwa hivyo, nafasi inapiganiwa.
Sasa kama unataka kutengeneza wastani wa Wakanda leo acheze mechi ya pili, alingane na Eben ambaye juzi amecheza mechi ya pili, kesho kutwa acheze fulani.
Na Mbeya alicheza juzi.
Sasa si ndio mazingira ambayo yaliyopo hivi?
Haiwezi kuwa huruma. Nafasi lazima ipiganiwe kwenye uwanja wa mazoezi.
Ninyi mnaosoma ukocha wa Kanda, ndio maisha ambayo inabidi myaishi, yaani kama kocha kwamba kila mtu mridhishe acheze
Kwa hiyo kwenye kuridhisha kikosi ni inategemeana na performance kwanza za wachezaji uwanja wa mazoezi, kwa sababu huwezi kumridhisha mchezaji ambaye hajitumi mazoezini.
uwanja wa mazoezi.
Na ndio maana kwa wenzetu ambao wametangulia kidogo kisoka tunaona ile reaction ya makocha towards wachezaji kama Garnacho, towards mchezaji kama Sancho, towards mchezaji kama Marcus Rashford, treatment kwamba yes, mimi kama kocha siwezi kukupanga kama kwenye mazoezi hujaniridhisha.
Treatment ndio hii ambayo
Yes sir.
Yes, mtu kama Federico Chiesa, lakini kuna mchezaji ambaye mazoezini anakuambia kocha, fanya ufanyavyo, mimi kesho navaa jezi. Yanga sasa hivi Aziz Andabwile acheze bahati mbaya. Sio kama Aziz anapiga mpira wa dunia inayofuata, hapana. Aziz anacheza mpira wake wa kawaida tu. Lakini namna ambavyo amemwambia kocha mazoezini kwamba kocha, mi game naitaka. Kocha obviously hawezi kukunyima nafasi. Hiki kitu kilikuwa hata kipindi cha Nasri Nabi. Nabi alikuwa akupi nafasi kwa sababu wewe ni brain unatakiwa kucheza. Hapana. Alitengeneza mazingira, kila mchezaji ya jioni ana nafasi kwenye timu. Ile inakutengenezea wewe mchezaji binafsi mazingira kwamba ukirudi uwanja wa mazoezi uende ukapambane ili uweze ukapata nafasi. Kwa hiyo kinachofanyika na Romain Folz sasa hivi ama kinachotakiwa kufanyika na Romain Folz hivi sasa sio kutengeneza furaha kwa kuilazimisha. Furaha inatengenezwa kwa wachezaji ambao wanaonyesha kwamba wanahitaji nafasi.
Hiyo ndio namna ya kumtengenezea huyu mchezaji furaha. Akionyesha mazoezini anahitaji nafasi, mpe game time, dakika 20, dakika 30, dakika 35. Hapa unakuwa unamfanyia huyu mchezaji hata kama hatocheza mara kwa mara, lakini akiona kwamba anapata zile dakika zake walau dakika kadhaa uwanjani, at least anakuwa na mazingira ya kuwa comfortable hata kama ataenda game mbili bila kucheza, kwa sababu guarantee ni kwamba game ya tatu anaweza akapata nafasi, game ya nne anaweza akapata nafasi. Lakini kuilazimisha furaha kwa mchezaji ambaye mazoezini tu hakuonyeshi, mwisho wa siku unaenda uwanjani, kwa sababu kuna kauli moja basic sana kwenye mpira, you play as you train.